Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu wapenzi wangu, leo insha Allah tunamalizia sirat hadha alhabibu ya muhib, sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, darsi 24. Subhanallah, tuniona vipi katika darsi ilipita, vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanijenga yeye na wanasahaba msikiti wa Madina Munawwara. Katika vitu pia ilivyotokea time ile, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kakaa anafikiria vipi awaite watu ila sala, kwa sababu ilikuwa watu wanakutana wanatizama kila mtu yani ndani ya nyumbani kwake, anaona time ilivyokaribia sala anaenda. Kuna watu wanafika mapema, kuna watu wanafika time yake ni pita, kuna watu wanafika yani time sio sawa sawa. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafikiria vipi aanze kuwaita watu ila sala. Fa akawaambia yani wamfanyie kengere, lakini ile kengere inatoa sauti kubwa kwa sababu watu waje. Fa na wao wanatengeneza ile kengere. Siku moja, subhanallah, Sayyidina Abdullah ibn Zaid, mmoja min sahaba anaitwa Abdullah ibn Zaid ibn Thalaba, alikuwa kalala, akaota ndoto kama yuko mwanaume anauza naqus. Naqus ndo kengere yani anazo. Fa akamwambia nipe hii naqus, nipe hii kengere. Fa yule mwanaume akamuuliza unaitakia nini? Akasema nataka niwaite watu ila sala, yani kwa sababu watu waje ila sala. Fakamwambia hivi, mimi nitakwambia kitu bora, ikija time ya sala apande mmoja wenu aanze kuwaita watu, aseme Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salat, hayya ala salat, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Ndo adhan. Ala tul alivyoamka siku ya pili yake akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamhadisia hii ndoto. Rasul sallallahu alaihi wasallam kafurahi sana kwa hii ndoto, akahisi kama ndoto ya haq, akamwambia mfundishe yale maneno Bilal alayhi salam. Kwa nini amfundishe Bilal? Kwa sababu akasema innahu anda minka sautan, yani sauti ya Bilal nzuri. Na hii katika sunna jamani, yule mtu anatoa adhan iwe sauti yake nzuri. Katika pembeni yetu nchi zetu wanaishi watu sio Waislamu. Subhanallah, sikio linizoea lisikie sauti nzuri, lisikie. Fa akiwa yule muadhin ana sauti nzuri, haujui vipi na inadondoka katika moyo. Subhanallah, kuna watu nasikia story akaslimu kwa sababu kasikia sauti ya adhan, yani yule muadhin alikuwa sauti yake nzuri. Fatakhayalu yule muadhin akiwa sauti yake sio nzuri, vipi anawacha watu wachukie, yani astaghfirullah azim, wasikie adhan. Lazima katika sunna, yani angalieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule aliona ndoto nani? Abdullah ibn Zaid, lakini akamwambia mfundishe Bilal kwa sababu Bilal ana sauti nzuri. Fa hii sunna tukimweka mtu anaadhin awe sauti yake nzuri. Subhanallah, ala tul Sayyidina Bilal akaanza kuwaita watu, akaanza kuadhin na akaanza kuwaita watu ila sala. Ndio hivi Sayyidina Bilal anaitwa muadhin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndo alikuwa katika time yote ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ndo anatoa adhan. Sayyidina Umar bin Khattab akasikia hii sauti ya adhan, ala tul akavaa nguo zake upesi upesi akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia wallahi laqad raaitu ru'ya fi lmanam kama hii, yani naota ndoto ana pia yani anasema naota ndoto kama hii, naiota ndoto hivi hivi. Farasul saa sallam akafurahi sana kwa sababu ndoto ya Sayyidina Abdullah ibn Zaid inifanana na ndoto ya Sayyidina Umar ibn Khattab. Kwa hiyo hii ndoto haq. Ndo hivi ilikuwa adhan. Vipi nianza ndo adhan, ndo hiyo. Kisha katika vitu vilitokea, Rasul Allah subhanahu wa ta'ala kamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuikamilishe sala. Manake nini? Itmamu sala. Manake nini ikamilike sala? Rasul, nikwambia ni mimi katika al-Isra na al-Mi'raj, Allah subhanahu wa ta'ala ka fard ya sala tano. Na zile sala zilikuwa vipi zinasaliwa? Zilikuwa zinasaliwa dhuhur raka mbili, asr raka mbili, magharibi raka mbili na isha raka mbili.
Na alfajr vile vile raka mbili. Subhanallah, ikaja amr min Allah subhanahu wa ta'ala, zikamilike sala. Zikamilike vipi? Ikawa dhuhur raka 4, na al-asr raka 4, na magharibi raka 3, na al-isha raka 4, na alfajr ikabaki vile vile raka 2. Hii ndio ikaanza hivi vipi tunavyosali. Ndio hivi katika safari inarudi sala kama vile asli yake fi safar. Inakuwa dhuhuri raka 2 na al-asr raka 2, lakini magharibi inabaki vile vile 3, al-isha inakuwa raka 2, na al-fajr taban vile vile katika asli yake raka 2. Hiyo ndio rahma min Allah subhanahu wa ta'ala tukiwa katika safari. Kisha katika vitu vilitokea time ile, Rasul sallallahu alaihi wasallam akawaamuru watu wanawake wakutane. Wanawake wakutane kwa sababu wao hawajabaya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nilikwambia ni baya, yani watoe ahd, wapie kwa ahd. Fa wanaume walikuwa washabaya, lakini wanawake walikuwa bado hawajabaya. Fa wakakutana wanawake wote fi Madina, wakaanza mmoja mmoja ana pia, na zilikuwa katika sharti zile albai'a, kwa pia na kutoa ahd. Kitu cha kwanza wasishrik, wasifanye ushirikina billah azza wa jal. Cha pili wasifanye zina, na wasifanye zina wala ile zile mwanzo za zina, zile wanaita muqaddimat zina, muqaddimat shahwa, yani swa kwa mdomo au kwa mnanifahamu, yani muqaddimat yoyote ya haram, fail yoyote inawacha mtu aanze shahwa yake itoke yoyote, na haifai ile iwe na mume. Na wasiue watoto wao, al-ijhadh. Subhanallah, al-Islam toka mwanzoni inaharim al-ijhadh. Na wasiibe wala wasi, subhanallah, mambo mengi min dhimnum hivi wakawa mmoja mmoja anakuja anapia, na Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema Allahumma shhad, Allahumma shhad. Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa hatoi mkono kwa mwanamke sio muhram wake, sio halal wake, lakini alikuwa anawaambia kwa mdomo Allahumma shhad, Allahumma ishhad. Fa angalieni vipi wanaume na wanawake wote wanibaya, wanitoa ahdi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-bai'a. Kisha ikatokea, nataka kuzungumzia kidogo ilikuwa vipi Madina wa muhajirin walivyofika, ilikuwa vipi siha zao. Subhanallah, walivyofika almuhajirin ikaanza wakapata homa kali sana. Muhajirin mmoja mmoja akaanza kupata homa kali, na hii inaonyesha vipi subhanallah, mtu ukisafiri ukakaa katika nchi vipi, yani moyo wako unapata daima, roho yako iko katika nchi yako, na ile nchi inabadilika kwako, watu, chakula, subhanallah, hali ya hewa yote inabadilika. Vipi wao wakapata wakaugua sana muhajirin, hata innu Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud anasema alikuwa mwanaume analetwa msikitini na kabebwa kwa wanaume wawili, pa anawekwa katika safu, na walikuwa watu wengi katika muhajirin hawasali ila na wao wanikaa. Hata innu Rasul sallallahu alaihi wasallam akaanza kutaka kuwashaji wasali na wao nisimama, akawaambia salat alqa'id nisfu salat alqa'im, yani yule mtu anasali qa'id anapata nusu ya thawabu ya mtu kasimama. Lakini hii taban kuna watu aslan hawezi kusimama, asali kusimama, ama kafanya operation au kafanya anaumwa au ana mushkila fulani hawezi kusali ila yeye kakaa. Fahii maudhui ingine, lakini hii kwa sababu hawashaji. Fa walikuwa maradhi ni wapata sana, hata innu Sayyida Aisha radhiallahu anha anasema kaingia kwa Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq na alikuwa nayo Amir ibn Fuhaira. Amir ibn Fuhaira alikuwa kwanza abd kwa Sayyidina Abu Bakr, kisha Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq kamwacha hur, ndo anaitwa maula tukisema. Na Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq alikuwa naye na Sayyidina Bilal ibn Rabah. Fa walikuwa hawa watatu ndani ya nyumba. Sayyida Aisha radhiallahu anha akasema nikaingia nikawaona vipi wako taabani sana kwa homa. Akamuuliza Sayyidina Abu Bakr, vipi yani ya abati, baba vipi hali yako? Fa Sayyidina Abu Bakr akamwambia kwa shairi, akamwambia kama naona mauti chini, yani karibu, kama vile karibu, yani mtu vipi viatu vyake viko karibu naye, laanu kasema kullu mri'in musabbahun fi ahlihi, yani kila mtu anaamka katika familia yake, wal mautu adna min shirakin alayhi, na mauti iko karibu kama Viatu viko karibu. Subhanallah. Akasema baba hajui anasema nini kwa vile kapata homa na homa vipi kali. Akaenda akamuuliza Amir ibn Fuhaira, akamwambia ya Amir, vipi we hali yako? Akamjibu hivyo hivyo, akasema naona mauti inakuja juu yangu. Ona Abubakar anasema naona mauti inakuja chini yangu, na huyu anasema naona mauti inakuja juu yangu. Akasema Amir hajui anasema nini. Akamuuliza Abu Bilal, vipi hali yako? Akasema ala laita shi'ri hal abitanna laylatan bifakhin wa hawli idkhirun wa jalil. Yani roho, kitu gani nimwache tuje Madina? Ya ret mimi leo nilale kule Makka vipi? Ana yani moyo wake unitaalaq kwa nchi yake. Anasema hivi na bifakhin pahali katika Makka, anasema na nikiwa niko sasa hivi katika Makka na furahi. Angalieni vipi mapenzi ya nchi. So aibu mtu, lazima tuwafundishe watoto wetu wapende nchi yao, wasome, wahudumu nchi yao. Mapenzi ya nchi na mapenzi alwatan katika roho yetu min alislam, ndio hivyo. Fa Sayyida Aisha anasema yani vipi watu walikuwa wanaumwa na vipi homa ni wapata mpaka hawajui vipi maneno gani wanasema. Pia Rasul sallallahu alaihi wasallam alivyoona vipi rafiki zake mmoja mmoja anadondoka na yeye anaumwa, na Wayahudi walikuwa wanafurahikia sana na wale munafiqin, akaanza kuiombea Madina al-Munawwara, akasema Allahumma habbib ilayna al-Madina, Allahumma habbib ilayna al-Madina, Allahumma habbib ilayna al-Madina ka hubbina li Makka au ashad, kama ahbabta ilaina Makka au ashad, kama ulivyoacha Makka tunaipenda vipi katika roho zetu, iwache Madina tuipende na zaidi. Ndio hivi subhanallah, ukienda Madina Munawwara roho yako unahisi inshirah, tumanina, unaipenda ardhi al-Madina Munawwara, unahisi unatamani kukaa pale. Subhanallah. Pia akaiombea al-Madina Munawwara, akaiombea kwa vyakula vyake, matunda yake, akasema Allahumma barik lana fi madiha wa sa'iha wa thimariha wa khairiha. Yani hata ile kilo ya Madina ukinunua kitu iwe baraka, yani madiha, mad ile ukinunua kitu kama vile mkono, wasaiha kama zaidi, yani ndo vipimo vyake, yani wa thimariha wa khairiha. Pia akasema innahum Sayyidina Ibrahim alayhi salam kaharram Makkah, na Rasul sallallahu alayhi wasallam kaharram al-Madina. Akasema harram, kaiombea al-Madina, akasema al-Madina haram. Yani tukisema haram haram, yani haukati mti katika al-Madina Munawwara, ndege pale akija haram umshike au umue. Subhanallah, min air ila thawr, pahali kutoka hapa mpaka hapa fi Madina. Na akasema mtu yoyote anafanya chochote kitu kibaya katika Madina Munawwara, au anawaogopesha famili, yani katika watu wa Madina Munawwara, au anawaibia, au anaua mtu, au anamkinga mujrim, anamficha mujrim ndani ya Madina Munawwara, Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema fa alayhi la'natullah, la'na kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wal malaika, na al malaika, wan nasu ajma'in, la yaqbalu Allahu minhu sarfan wala adla. Subhanallah. Pia akasema mtu yoyote anatakia watu wa Madina kwa kitu kibaya, Allah subhanahu wa ta'ala myayushe katika finnar kama vile inavyoyayuka rusas au kama inavyoyayuka chumvi katika maji. Allahu akbar. Kuna kitabu kamili vipi ya fadhila ya Madina na mapenzi ya Madina. Subhanallah. Na Almadina itakuwa akhir zamani. Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema inatoa wale watu wote makhabithi. Ikija mwisho ya zamani na watu wote wale wako makhabithi na watu wote munafiqin, inatoa, hawabaki ila watu tahirin tayyibin. Subhanallah, Allahumma ij'alna minhum. Na pia anasema Almadina mwisho ya zaman itarudi imani, inarudi imani, itafikia paka kama Almadina, kama vile nyoka anarudi katika nyumbani kwake. Subhanallah, Almadina Almunawwara tayyiba altahira, katika Madina yake tayyiba, hadhihi almadina tahira. Ikawa mapenzi ya Madina katika sahaba zaidi kushinda mapenzi ya Makka. Ikawa Subhanallah, ikawarudia afya yao, ikarudia siha yao, na Alyahud na almunafiqin wakabaki. Allah subhanahu wa ta'ala akawajalia wakae vile vile na nifaq zao na uadui wao. Kisha kabla sijaingia maudhui ya jihad na tuzungumzie vipi vita vilitokea na Ghazwat Badr al-Kubra, ni kuonyesheni vipi ilikuwa hal ya Madina. Walikuwa nilikwambieni Wayahud na Al-Aus na Al-Khazraj. Al-Aus al-Khazraj walikuwa al-qabila al-Arabia. Nitazungumzia sasa hivi Al-Yahudi. Al-Yahudi wale walikuwa wanakuja kutoka Sham na walikuwa wanajua lugha al-Arabia, wanajifundisha, wanasema, wanavaa mavazi ya Kiarabu, wanasema mashairi, lakini dini yao dini ya Kiyahudi na wanayo kitabu chao At-Taurat. Lakini Al-Yahud, katika wale Wayahudi walikuwa wanachukia al-Islam na wanachukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wanachukia, alikuwa Huyay ibn al-Akhtab na kakake Abu Yasir, maana wao wanajua, na Kunana ibn Rabia na yule anaitwa Abu Rafi' na Ka'b ibn al-Ashram na Zubair ibn Baqa. Subhanallah, hawa ai majina tutayajia sana, tutaona vipi wanavyochukia al-Islam na wanamchukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Latif, na almuslimin fi al-Madina. Na walikuwa hawa Wayahud kabila tatu, wenyewe Wayahud pia kabila tatu. Walikuwa Banu Nadhir, kabila ya Banu Nadhir Wayahud, na kabila Bani Quraidha pia walikuwa hawa min al-Yahud, na kabila Banu Qunain Niqa. Hawa zote kabila tatu za Wayahud, na walikuwa wanachukia al-Islam na wanaonyesha. Na kwa wengine walikuwa wanajidai kuslim, lakini wanajidai yani munafiqin. Katika hawa watu anaitwa Zaid ibn Las na Abdullah ibn Baqa wa Uthman ibn Awqa. Lakini kuna wengine Wayahudi pia walislimu na Islam yao walikuwa sawa sawa, na walikuwa min sahaba, mithil nilikuambia ni story ya Sayyidina Abdullah ibn Salam. Almuhimu hawa Wayahudi katika uadui wao Waislam na vipi wanamchukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na walikuwa wakimwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kakaa hivi na marafiki zake, anakuja wanamuuliza maswali kama vile wanamuonesha, unajua kama yule mtu anakungojea kwa neno, anakufanyia hesabu neno yote hivi. Hii sifa mbaya sana ukiwa mtu anazungumzia kitu na wewe unamngojea akosee, yani kama sifa za Wayahudi. Fa walikuwa wao wanangoja akosee, yani kwa sababu waoneshe kama yeye hajui au hafahamu. Katika yale maswali walikuwa wanamuuliza mathalan, vipi anakuja mtoto wa kike au mtoto wa kiume, vipi yani anakuja? Fa Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawajibu, akija maji ya mwanaume ikiwa zaidi kwa maji ya mwanamke anatokea mtoto wa kiume, ikiwa maji ya mwanamke zaidi kwa maji ya mwanaume anatokea mtoto wa kike. Hata hii sasa hivi ilmu alhadith wanaisema kwa kiilmu. Subhanallah, katika zile maswali pia wenyewe walikuwa wanashangaa, yani vipi huyu mtu hasomi, hajui kuandika, hajaleleka katika walimu, hajafundishwa, hajui yani vitabu, lakini vipi anajawab? Taban Allah subhanahu wa ta'ala anamletea Rasul sallallahu alaihi wasallam zile majawabu. Na pia walimuuliza ani ruh. Ruh sio ile ruh iko katika mwili, laana kuna swali mbili katika Quran Karim, ruh katika mwili na ruh ile Rasul sallallahu alaihi wasallam anawaambia ruh ndo Jibril alayhi salam, laana katika Quran pia jina ya ruh inakuja kwa jina ya Jibril alayhi salam. Fakawa anasema huyu adui wetu, si tunamchukia Jibril. A'udhu billah, vipi Wayahudi yani huyu malaika min malaikati llah, bal wakasema si tunampenda Mikail, sio malaika bas min malaikati llah, bal hu sayyid almalaika. Subhanallah. Na vipi wao wanasema wanamchukia Rasul sallallahu alaihi wasallam? Akamwambia kwa nini mnawachukia? Wakasema kwa sababu yeye anakuja kwa amri shadid kwetu, na anakuja kwa adhab, na anakuja pia kwa mambo magumu sana. Fallah subhanahu wa ta'ala akawajawab hawa alyahud akasema, qul man kana aduwan li Jibrila fainnahu nazzalahu ala qalbika biidhni llahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lilmuminin. Allah subhanahu wa ta'ala anawajibu Wayahud, vipi mnamchukia Jibril alayhi salam, huyu malak min almalaika, hu sayyid almalaika. Subhanallah. Pia katika vitu vya ajabu na maswali yao, Rasul sallallahu alayhi wasallam siku moja alikuwa anazungumzia kuhusu Sayyidina Suleiman alayhi salam na vipi adhama ya mulki yake na vipi alikuwa nabii. Wakawa wanasema Muhammad anamtaja Suleiman kama yeye nabii. Suleiman huyu mchawi, a'udhu billah. Vipi wanamtaja nabii min anbiyaum, wanasema huyu mchawi. Allah subhanahu wa ta'ala akawajibu akasema, wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr. Fa alyahud vipi yani wanajaribu juu chini kumuuliza maswali kwa sababu wamuonesha kama yeye hafahamu. Katika yale maswali pia wakauliza siku gani inakuja kiyama? Allah subhanahu wa ta'ala akajibu, yasalunaka ani saati ayana mursaha qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu. Subhanallah. Na katika al-asila al-ajiba, Rasul sallallahu alayhi wasallam siku moja alikuwa anazungumzia kuhusu adhab na vipi jahannam na wasfi ya jahannam. Fa wale wakubwa wa Yahud, mashekh wao, wakaanza kuambia watu msiogope adhabu ya jahannam. Adhabu ya jahannam miaka 7,000 na kila mwaka inda Allah subhanahu wa ta'ala kwa siku moja. Kwa hiyo yani siku 7 adhabu zitakuwa zote siku 7. Kwa hiyo nyinyi mtaingia mtaadhibika siku 7 mtatoka. Subhanallah, vipi wanavyofikiria. Angalieni hawa Yahud. Allah subhanahu wa ta'ala akashusha al-ayat, anasema nini? Waqalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda, yani walisema moto haitatushika ila siku kidogo. Allah subhanahu wa ta'ala anawajibu, qul attakhadhtum inda Allahi ahdan, hal nyinyi mlichukua ahd kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Falan yukhlifa Allahu ahdahu am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, au mnakaa mnajisemea tu. Bal man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu faulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Wale watu wanafanya madhambi na wanizama katika madhambi yao, Allah subhanahu wa ta'ala atawaingiza nar jahannam waliyadhu billah, moto, na atawaunguza katika ile moto waliyadhu billah, na watakuwa fiha abada. Fa haula ndo story wa Yahudi. Kwa hiyo Yahudi nilikwambieni wako kabila tatu ndani ya Madina, Banu Quraidha, Banu Nadhir, Banu Qainuqa. Hawa kabila tatu ziko ndani ya Madina. Zaidi ya hawa wako al-Aus na al-Khazraj, na al-Aus al-Khazraj wako watu hawajaslimu, na katika watu wale hawajaslimu wanajidai au wanajidai wanislimu, afwan, wanajidai wanislimu, wanaonesha al-Islam na wanaficha ukafiri. Huyu Abdullah ibn Ubay ibn Salam ndo huyu Rasul sallallahu alayhi wasallam kasema huyu ras al-munafiqin. Alikuwa alivyoingia al-Islam al-Madina Munawwara na watu wengi wakaslimu, akawaambia watu nini? Akawaambia naona hii dini itazidi na watu wengi wataslimu, kwa hiyo nyinyi nendeni kama vile watu wanaenda, yani onesheni kama nyinyi Waislamu, lakini ndani yenu nyinyi wakafiri. Fa huyu ras almunafiqin, na tutakuja kuona vipi uadui wake. Na pia kuna mmoja anaitwa Abu Amir Rahib. Huyu Abu Amir Rahib alivyoingia, alivyokuja alislam fi Madina Munawwara, Rasul sallallahu alayhi wasallam kazungumza naye kuhusu alislam, akakataa kabisa, mpaka yani kaitwa yeye rahib kwa sababu alikuwa sana anakaa na wale ruhban, wale watu wa Kristo, wale wakubwa wa Kristo, kwa Kiarabu wanaitwa ruhban. Fakawa anafanya ibada mpaka kaitwa rahib. Rasul sallallahu alayhi wasallam alivyoacha Madina akaenda Sham, vipi kachukia Rasul sallallahu alayhi wasallam, kasema la taqulu lahu rahib, msimseme kama yeye rahib, bal huwa fasiq, huyu fasiq. Subhanallah. Fa walikuwa hawa ndani ya Madina Munawwara wanachukia alislam, اللي هو اليهود kabila tatu na munafiqin wale Waarabu walikuwa katika al-Aus na al-Khazraj, hawaja wanajidai kama wao ni Islam, lakini ndani yao sio Islam. Hawa ndani ya Madina. Na nje ya Madina walikuwa nani? Quraish ina wadui na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Waislamu. Na pia zaidi ya Quraish, makabail wengi walikuwa wanangoja, wanataka kuitawala al-Madina Munawwara. Nikwambia ni Waarabu zamani vipi, yani sana wanapenda kuingia kuitawala, wanapigana. Fa ilikuwa makabila mingi wanajaribu kuingilia na kutawala al-Madina Munawwara. Hizi zote vitu vyote hivi vilivyokuwa hali ya al-Madina Munawwara ndani, vipi wawa watu na nje, vipi wote wanataka uadui na Waislamu na Muslimin, ikabidi lazima Allah Subhanahu wa Ta'ala ashushe amr kwa jihad fi sabilillah, amr ya vita, amr yule mtu yote ana uadui na Waislamu na anafanya ubaya kwa Islam na Muslimin na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lazima iwe ianze jihad fi sabilillah. Insha Allah tutaona wiki inakuja vipi amri ya jihadi inaanza na vipi Rasul sallallahu alaihi wasallam katoa awal group ianze kujahid.
Na vipi bidaya ya vita ya Ghazwat Badri al-Kubra. Subhanallah, yote tutaona hii katika wiki inakuja insha Allah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi adada khalqik wa rida nafsik wa zinati arshik wa midada kalimatik. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi adada ma khalaqt wa adada ma razaqt wa adada ma ahyayt wa adada ma amat. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi fi kulli waqtin wa hin wa fi kulli millatin wa din wa fil alamin ila yawmiddin. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah.